Mwana Simba, bana ni aje?
Fresh kama kaa.
Fresh, wanakuita nani hapa?
Naitwa Makame Boy kwa jina maarufu Tabata Kimanga kwa jina hilo.
Okay, wewe ni shabiki wa klabu ya Simba, si ndio?
Ya klabu ya Simba ni shabiki.
Sawa. Ndio imechezeshwa hatimaye tukafikia hatua ya robo finali, imepangwa na Ahli, mtu ambaye alikuwa na ashawasumbua huko nyuma mechi ya AFL kuna namna pia mlisale hapa na kule ugenini. Ulipokeaje kwanza mpinzani wako?
Ni jambo la kawaida tu, maana kufungwa na kudraw ni jambo la kawaida, lakini sisi kama mashabiki wa Simba tunaomba Mungu tutaenda kufanya vizuri katika hiyo mechi inayofuata. Tutawapa support timu yetu kwa jinsi namna gani, vipi tutavyo, na tuna hakika tutashinda kwa uwezo wa Mungu.
Mlipotajiwa kwamba mnaenda kucheza na Ahli, ulichukuliaje? Uliogopa timu kubwa ama ilikuwaje?
Ni hali timu kubwa kweli, lakini tushacheza nao mara kadha mara kadha, kwa hiyo tunajuana na tutaomba Mungu kwa jinsi uwezo wetu tutashinda mechi ijayo.
Unaongea kwamba mtashinda mechi ijayo, ni kama unawachukulia Ahli ni wepesi.
Sio wepesi kihivyo, lakini sisi tunajiamini na tutaweza kupata matokeo mazuri na tutarudi nyumbani kwa ushindi mzuri.
Kitu gani hasa kinakuaminisha? Kikosi ambacho ulicho nacho ama?
Kikosi nilicho nacho kwa majeruhi sasa tunao, lakini wachache, lakini tutaomba Mungu hivyo hivyo, tutapambana, tutashinda, tutarudi na ushindi, tutajilie hilo.
Mechi mtaimaliza wapi? Uwanja wa Taifa ama kule kwao?
Sisi hapa kwetu uwanja wa Taifa tutategemea ushindi mabao matatu, tukienda kwao tukisuluhu sio mbaya.
Na mmekuwa ni watu ambao mnaruhusu sana magoli hata kwenye ligi kuu mtacheza Simba itatoa 2-1 nini. Hii unaposema utampiga tatu, unahisi una kikosi cha kuzuia dakika 90 usifungwe hata goli moja hapa nyumbani?
Hapa nyumbani sisi tunavyoona kikosi chetu sasa hivi tutajitahidi tuweza tukafungwa hata mbili au moja hivyo hivyo, lakini sisi lazima tupate hapa ushindi, tukienda kwao tusuluhu.
Okay, na kwenye upande wa washambuliaji ambao mpo nao Fredi pamoja na Omar Jobe ni watu ambao bado kuna wanasimba wanaona kama hapa bado hawa. Wewe unawazungumziaje hawa na unahisi watawasaidia kwenda kwenye hatua ya nusu pengine?
Mimi nachomuomba kocha kama akibidi JFA na nani waweke benchi ili achezeshe Onana na Kibu Dennis pale mbele, Chama kidogo na Saido kidogo, matokeo atakuwepo. Kwa mfumo akicheza kidogo matokeo atakuwa na matumaini.
Strikers wenu ni kama hauamini kabisa eh?
Ni kuamini naamini, lakini sasa unajua jinsi gani ambao kwa sasa alivyojipanga wanipa kweli mtihani, lakini kikosi chapo nilichokutajia kichezeshwa matokeo kidogo yatapatikana.
Golini pale unapenda kumuona nani? Ayubu ama Aishi Manula?
Pale golini bana, mimi napendekeza Ayubu. Ayubu ni kijana mdogo anajituma, yupo vizuri kwa sasa.
Manula?
Manula bwana kidogo kidogo sasa hivi da pendekezo kabisa wana Simba. Manula sasa hivi kinajua tena na umri bado tumuelewi kabisa.
Unataka kusema Manula na Ayubu, Ayubu ni mdogo kuliko Manula?
Ayubu ni mdogo kwanza. Ayubu mdogo basi kijana mdogo afa anajituma vile vile, anasaidia timu yake. Manula sasa hatuwezi kusema ajitume, anajituma lakini kwa sasa hivi kama kiwango kidogo kimeshuka.
Okay, sawa. Utaenda uwanjani?
Uwanjani lazima niwepo, lazima niwepo, lazima nihudhurie, maana ni timu yangu, lazima ni support kwa jinsi gani ile na kila napoenda, lakini kwa mbele mbele kidogo itakuwa kipengele, maana nauli tunajua tena, lakini kwa Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu, lazima tuje.
Oh, okay, umesema unazitamani goli ngapi? Wakumbushe watu.
Mimi natamani Simba ishinda goli tatu, tukienda kwao tukipigwa hata moja sio mbaya, hata tukisare sio mbaya.
Okay, asante.